Bwana, habari kubwa katika mitandao ya kijamii kuanzia sasa unaweza ukaona kabisa ni kwamba yanamgusa mtu mzima Harmonize Hamonenga pamoja na timu yake ya zamani, nikiwa namzungumzia Killy pamoja na Cheed, ambako wengi wao tuliona habari katika tovuti ya Wananchi waliprinti habari ya kumuhusu Killy na Cheed kwenda kushtaki BASATA kuhusiana na swala lao la kuweza kuondolewa katika rekodi lobo kubwa hapa nchini Tanzania ya Konde Music Worldwide, ambako baada ya BASATA kuweza kuzipata habari hizo waliweza kutuma ujumbe kwa Harmonize na familia, amini kwa Harmonize pamoja na groups lake lote la Konde Music Worldwide waweze kuhudhuria, lakini mwisho wa siku Harmonize amekimbia, hakuonekana kabisa katika mkutano huo. Na mpaka sasa hivi habari ambazo zimetufikia ni kwamba BASATA wameweza kumtumia Harmonize zaidi ya ujumbe mbili ama tatu, lakini hakuweza kuzijibu wala kutokea. Hivyo wameamua kuweza kutuma polisi kuweza kumtafuta popote pale Harmonize alipo na kufikishwa katika vyombo vya sheria. Lengo kubwa ni kukaa chini kuyazungumzia, na lakini pia aweze kujibu mashtaka ama madai ya kutokuhudhuria kikao cha BASATA yaliyokuwa yeye ni msanii kama walivyo wasanii wengine. Na ukiangalia BASATA ni kituo cha kuweza kuwalelea wasanii ama cha kuweza kuwapatia haki zao wasanii hapa nchini Tanzania. Hivyo kama kulikuwa kuna tofauti yote kati ya Harmonize, Killy pamoja na Cheed na Harmonize amepelekewa ujumbe wa kuweza kuhudhuria, alipaswa kuweza kuhudhuria na kusikiliza tatizo ni nini, alafu kisha hapo watu wakakaa chini wakatengeneza mambo mengine yakaendelea. Lakini mwisho wa siku Harmonize hakuonekana kwenye kikao na ameshatumiwa zaidi ya jumbe mbili tatu aweze kuhudhuria, lakini hakuweza kuhudhuria. Na habari ambazo zimefikia ndo kama hivyo, askari wameweza kutumwa kokote pale waweze kumsaka Harmonize, atakapopatikana waweze kumpeleka katika kituo ambako huko ndipo litakapokwenda kuzungumziwa swala zima la Harmonize pamoja na Killy, lakini kwanza aweze kufikishwa katika ofisi za BASATA ili iangaliwe haki iko wapi kati ya Killy na Cheed ama ni Harmonize, iangaliwe haki iko wapi ili iweze kutendeka. Lakini mwisho wa siku pia atashtakiwa kwa kosa la kuitwa na BASATA alafu kutokuhudhuria. Alafu hapo tusikilize maoni yake ni yapi kutokuhudhuria na vitu vingine kama hivyo. Na ikumbuke tu kwamba Killy na Cheed walikuwa ni wasanii wa Konde Music Worldwide wakitokea Kings na walisainiwa pale, na wengi tuliona saini zao pamoja na video zao na picha zao mbalimbali wakiwa wanaingia katika rekodi lebo hiyo ya Konde Music Worldwide, ambayo kwa sasa hivi imebakia na wasanii wawili tu mara tu baada ya kuweza kuondoka Country Boy na kuweza kuondoka Killy pamoja na Cheed. Lakini pia Harmonize ana uwezo pia wa kuweza kuangalia namna ya kuweza kukaa na kutengeneza alafu yakaisha akaendelea na shughuli zake nyingine. Kikubwa tu ni kwamba nikukumbushe usisahau kubonyeza neno subscribers iliyoko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha kutatokea alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notifications zetu na habari zetu mbalimbali. Lakini pia usisahau kulike na kucomment hapo chini, hapo utakuwa umetisha kinoma noma. Na hii ni Ramso TV on air.